Sema wow. Hizi sauti hapana. Sema wow. Mna sura nzuri. Leo kuna upako wa furaha. Aliyenuna mwambie cheka nijue asili yako. Najua kuna watu ni wazuri, lakini kuna watu ni wabaya. Nataka kujua mtu mbaya, mwangalia wakati analia. Leo katumishi kakorofi hapa. Amina. Naomba baadaye nitawaomba kitu kimoja. Baadaye nitawaomba kitu kimoja. Tutashirikiana, si ndio?
Amina.
Tutashirikiana. Tutashirikiana.
Amina.
Nikikisahau mtanikumbusha.
Amina.
Amen. Lakini kitu muhimu sana na ni kitu kizuri zaidi. Haleluya. Nina maneno machache ya kuongea na wewe. Amina. Mambo matano kwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Kuna mambo matano. Kuna mambo matano kwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Kuna mambo matano kwenye mtu mwenye moyo wa shukrani. Nakumbuka wiki ya kwanza ya mwezi Januari, Mungu alinipa somo ambalo tutatembea nalo, uponyaji wa moyo. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Nione mikono. Si nimekwambia shetani ni muongo eh? Unajua shetani alichofanya? Baraka zote zinakaa kwenye nini? Kwenye moyo. Kibali chote kinakaa nini? Kwenye moyo. Uchumi unakaa nini? Kwenye moyo. Mafanikio yote, moyo ni injini, moyo ni manta, moyo ndio unaoendesha chochote unachokihitaji. Moyo. Kwa hiyo shetani aliposikia nimefundisha somo la moyo, nadhani nimefundisha mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza nilifundisha uponyaji wa moyo, mara ya pili nikafundisha moyo wenye uchungu. Moyo mwenye nini?
Uchungu.
Mwenye uchungu. Nikakwambia moyo wenye uchungu hauwezi kupokea chochote. Moyo wenye uchungu ni moyo ambao unarudisha baraka nyuma. Moyo wenye uchungu ni moyo wa kutosamehe. Moyo wenye uchungu ni moyo unaoondoa sauti ya Mungu. Kumbuka shetani hataki watu wasikie sauti ya Mungu. Ndio maana ibada inaanza kuwa ndefu. Ni nini? Mungu anaanza kutengeneza mioyo yetu.
Amina.
Mioyo yetu kama haiko salama, hakuna haja ya ibada. Unaweza ukatoka nyumbani moyo umeharibika, ukifika hapa moyo unachangamka, moyo una furaha, moyo una amani. Bwana Yesu atusaidie. Mtu akitaka kuharibu siku yako, ataharibu moyo wako. Moyo ni lango, nilifundisha. Moyo ni lango la kupitisha mema au mabaya. Kumbuka Yesu, Mungu anatafuta moyo na shetani anatafuta moyo. Ndio maana tukasoma pale, tazama Ufunuo 3:20, alisema tazama nasimama mlangoni ninabisha. Mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitakula naye, nitafanya 1 2 3. Mlango kibibilia ni moyo.
Amina.
Nadhani nilifundisha sana.
Amina.
Na somo langu lilikuwa bado linaendelea. Halo, sijamaliza.
Amina.
Sema shetani ni mwongo. Tutaujua moyo. Sema tutaujua moyo kama lango. Tutaujua moyo kama kibebeo.
Tutaujua moyo kama kibebeo.
Tutaujua moyo kama mafanikio.
Tutaujua moyo kama mafanikio.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Unajua adui akaleta chokochoko. Chokochoko. Hizi wiki tatu hizi sijafundisha. Lakini naambia shetani ni mwongo.
Sasa anajua shetani alikasirika, huyu mchungaji anaenda kuinua watu, hawa watu wanaenda kuwa wakuu. Unajua huwezi kuwa mkuu kama moyo wako umekufa. Moyo uliokufa ni moyo ambao hupokei. Moyo kibibilia ni lango. Mungu akitaka kupitisha kitu chochote anaangalia moyo ulio salama. Sasa kuna moyo kibibilia, lakini kuna moyo huu wa kawaida. Alo, sasa naongelea moyo kibibilia kama lango la Mungu kupitisha vitu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo shetani akitaka kuharibu, anaharibu moyo wako. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anasema umeniharibia siku bwana. Maana yake amemharibia nini? Moyo. Mtu akitaka kuharibia siku anaharibu nini? Moyo. Moyo unakasirika, moyo unaumizwa, unawaza, upati majibu. Baadaye system ya moyo kama lango, unaenda kufungua lango la moyo wa kimwili. Moyo wa nini? Wa kimwili. Unaanza kuwa na magonjwa, unaanza kushambuliwa. Ukiwaza kitu muda mrefu kama hakina majibu, kinaenda kupiga moyo, system kabisa ya moyo kabisa. Sasa unawaza, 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 yale mawazo yote yanaenda kupumulia, mawazo yote yanapumulia, jibu kitu chochote hakina majibu, hakina majibu, hakina majibu. Kwa hiyo kinaenda kinatengeneza, baadaye kitu kinakuwa kikubwa. Sema Bwana Yesu, tunaomba uponyaji wa roho, tunaomba uponyaji wa nafsi, tunaomba uponyaji wa ufahamu.
Bwana Yesu, tunaomba uponyaji wa tunaomba uponyaji wa nafsi, tunaomba uponyaji wa moyo wangu utie moyo wangu achilia uponyaji, niwe mzima.
Moyo wangu utie nuru, moyo wangu achilia uponyaji, niwe mzima. Lango la kupitisha vitu vya kimungu likawe wazi katika jina la Yesu.
Lango la vitu vya likawe wazi Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Dakika chache sana za kuongea na wewe. Sijaenda mbali na moyo, bado naendelea kufundisha somo la moyo. Sema shetani utakoma, watu watafunguliwa kupitia moyo.
Shetani utakoma, watu watafunguliwa
Na ngoja niwape ushuhuda kidogo. Kuna siku Askofu anakumbuka, tulikuwa bado kule tunahubiria kwenye nyumba, tulikuwa ndani kule. Mungu akanipa semina. Hiyo semina ilikuwa inasema hivi: uponyaji kuondoa majeraha ndani ya moyo. Lakini kuna watu wewe waliokujeruhi, lakini na wewe kuna watu uliyewajeruhi. Kwa hiyo nikawa nafundisha pande zote mbili, moyo ambao umejeruhiwa na mtu na wewe moyo uliyejeruhi mwingine. Kwa hiyo nikawa nafundisha. Unajua, ndani katikati ya hiyo semina nilipata msiba mkubwa sana, msiba wa babangu, msiba wa mdogo wangu. Nikiwa katikati ya ile semina nikamuuliza Mungu, hapa nifanye nini? Sasa semina nilikuwa sijamaliza. Mungu akaniambia maiti wapeleke mochwari, alafu endelea na semina. Nyumbani wananipigia simu, wananihitaji, semina inanihitaji. Ndio maana kama huwezi kupambanua kitu cha kimungu akichanganyikani na kitu cha kimwili. Nielewe, nisikilize vizuri. Mambo ya Mungu hayachanganyikani na mambo ya kimungu, ya kimwili. Amen. Kwa hiyo niliingia kwenye maombi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na mtumishi Asenati kwenye mkesha siku hiyo. Baba yangu wakanipigia simu nyumbani, nikapokea. Mama akasema baba yako anahitaji kuongea na wewe. Nikashika simu. Baba akaniambia, mwanangu, kesho ninaenda nyumbani. Nikamuuliza baba, ina maana hapo uko wapi? Akasema niko nyumbani. Unaenda nyumbani wapi? Akasema we, nimekwambia niombee, kesho naenda nyumbani. Kwanza mikono yangu ikalegea, simu ikadondoka. Asenati akasema nini? Hiyo simu inasemaje? Inasemaje? Nikamwambia baba ananiambia kitu kibaya sana. Baadaye nikashika tena simu. Mama akasema msikilize baba yako, amesema umuombee. Nikamwambia anaumwa nini? Wakanieleza, nikamwombea. Baadaye sijakaa kidogo wakanipigia simu niombee, nikamwombea.
Sasa mwanangu bye. Nikasema bye. Akasema mpao. Amejua hiyo. Mpao. Mpa? Hey. Asinati akachukua simu akaizima. Akasema mtumishi, tuendelee tu na maombi. Tunaomba. Wakati tunaendelea kuomba, lakini mimi sauti inaniambia baba sikashaniaga kaondoka. Tunaomba tunaomba, nikitaka kushika simu mtumishi anaficha ile simu. Ile imefika saa 9:30 nikasema nawasha simu. Kuwasha simu nilikuta nimetafutwa zaidi ya pesa. Watoto wana viti vyao, wazima wawapishe watu wazima. Nikamwambia Asinati, baba yangu kashaondoka. Akasema hapana bwana, na wewe usiseme. Nikasema kashaondoka baba. Nikapiga kwa huzuni. Nilipopiga kwa huzuni, mama akaniambia baba yako ameondoka saa 9:30. Ameondoka. Na aligeuka ukutani akawa anamwambia nakuja, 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 nakuja. Sasa kilugha mimi nikiwaambia mtaelewa, nawaambia sasa Kiswahili. Aya, naija, ninija, ninija, ontole, ontole, ontole. Nakuja, nakuja, unipokee, unipokee. Ghafla akamaliza biashara mzee, akalala uzee.
Mema.
Ikanikumbusha juzi, kila nikizama kwenye kufundisha kwa kumaanisha kuhusu moyo, na kutana na changamoto kubwa ambalo wewe hata sikwambii nililokutana nalo. Sifanyi nini? Sikwambii, ila niombee. Nimesemaje? Ila niombee. Amina. Nikakumbuka ni miaka hiyo, ilikuwa 2022. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mwingine juzi akanipigia simu kutoka Kakonko. Akaniambia, Pastor, wewe unawavushaje watu hivi? Nikamwambia, akasema ulifundisha somo la moyo, tumekufuatilia YouTube. Sasa unajua ile somo ulilofundisha, na mimi nikarudi madhabahuni nikafundisha. Akasema watu walifunguliwa pale kanisani hujawahi ona. Akasema wamemaliza kufunguliwa, nikawatangazia ili somo nimelichukua YouTube kwa mtumishi Aneth. Nililisikia anafundisha na mimi nimechukua nimelifundisha. Ndio maana limewaponya mioyo yenu. Inawezekana uko hapo moyo umeharibika, umekufa. Inawezekana moyo wako hauoni, akauwinda. Adui anaweza akataka ufe kabla ya maono yako. Adui anaweza akataka kukuangamiza. Ninajua hapa kila mmoja na maono yake makubwa. Lakini kazi ya shetani, anapiga moyo. Akipiga moyo, amepiga lango la mafanikio, amepiga lango la kupokea, amepiga lango la utele. Kumbuka nimefundisha, nimekupa neno la kinabii. Mwezi huu ni mwezi wa utele. Kwa hiyo adui akitaka kucheza, anacheza na moyo wako ili usipokee utele. Kuwa makini sana. Hiki kitu nafundisha, najua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Shetani hapendi. Anajua watu wakipona moyo, wamepona maisha yao. Kwa hiyo anataka watu wakae kwenye mikandamizo. Anataka watu wakae wanakandamizwa. Watu wanakandamizwa. Kwa sababu gani? Ninapokufundisha moyo na moyo wako ukishapona, tayari maisha yako yamepona, ndoa yako imepona, kazi imepona, uchumi umepona, watoto wamepona, kila kitu kimepona. Shetani ni muongo. Ndio maana nimekwambia shetani cha kwanza ni mwizi, cha pili, hey, umeshasahau. Shetani ni nini? Ni mwizi. Anachinja, anaharibu. Shetani ana CV tatu. Ndio maana cha kwanza Yesu alishuka kuzimu. Alipoenda kuzimu akamnyang'anya shetani funguo wa nini? Wa mamlaka, akatukabidhi sisi. Tumia ufunguo wa mamlaka.
Amina.
Ndio mamako unaotumia.
Amina.
Usifikiri ni rahisi. Binti yako hapa nilikuombea hapa. Ulikuja hapa huko hoi. Lakini nilipitia vita yako. Simama. Pigie Yesu makofi. Unavusha wenye moyo.
Walale kwa amani. Nice yupo? Nice yupo wapi? Teseka sana yule binti, ameteseka. Ni kwa sababu ana moyo wa kumpenda Mungu. Walipindisha mpaka mtoto wake mkono ulikuwa mlemavu. Mtoto wake kabisa wa kike kapindishwa mkono. Wewe unafikiri vita tunayokutana nayo ni mchezo? Pengine mchungaji anatembelea vita yako. Ndio maana jifunze kumwombea mchungaji. Inawezekana vita yako ikishindwa kwako inaenda kutafuta nani amesimama kama msaada, nani amesimama. Na Biblia inasema kabisa mchungaji atautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Jifunze kuombea watumishi wa Mungu, usinyamaze sana. Nice, kaa hapo. Kaa hapo. Sofia yuko wapi? Njoo. Njoo. Njoo Sofia. Walikapindisha mkono, kalikuwa kalemavu hapo. Kimbia. Mama, ukweli uongo? Njoo. Kweli? Au wamekurudisha tena? Njoo. Unajua wakati namuombea huyo binti anayesema anaendelea vizuri, wakasema waliandika tarehe 16 ndio walikuwa wamekusudia wamchukue yule binti. Simama Razia, njoo. Tarehe 16 ndio walipanga wamchukue nani? Tarehe ngapi? Alafu na tarehe ngapi hiyo hiyo? Tarehe 16. Lakini tarehe 16 ilikuwa ni ya huyu. Mtu anatesa mpaka mtoto wako anakuwa mlemavu. Anakuwa mlemavu. Halo. Kuna watu unaandikiwa tarehe mpaka ya kufa, mpaka jeneza. Nilikuwa nikiombea huyu hapa, naona jeneza. Wewe ndio ulimleta, njoo hapa. Aliyenisaidia usiku siku hiyo ni nani? Njoo hapa. Wakati naomba walisema wako kijiji. Imagine kijiji kizima kinapambana na mtu mmoja. Wanasema walitaka wamuue lini? Ilikuwa walisema walitaka wamuue mwezi wa 12. Walitaka wamuue mwezi wa 12. Wakasema umetuharibia mambo yetu sana na tutahakikisha tumemchukua. Nikabishana nao sana, wakasema tutahakikisha tumemuua. Nikasema Mungu akakate rufaa. Mungu akakate nini? Saa ngapi hapa? Saa 7 usiku napambana na wachawi. Huyu hapa ndo alikuwa amelala huko, nikasema nenda mumuite, tumezidiwa hapa. Ana manguvu. Mtu ambaye amekuja hawezi kutembea. Sasa anapiga wengine hapa, anatupiga. Nikamwambia kamuite huyu kijana aje atusaidie. Kumgusa. Daktari hata anasikia mkono una paralyze na mguu una paralyze. Tarehe 16 mkapata msiba. Jamani, walipata msiba. Sasa mnacheka nini? Nimesema hivi, hebu semeni msiba wa nani?
Mama yetu mdogo, mke wa baba yetu.
Mke wa baba yao.
Mke wa baba.
Semeni vizuri nice.
Ni mke wa baba yetu, yani mama yetu mdogo.
Nyie mnasemaga mama wa kambo. Amekufa tarehe ngapi?
Tarehe
Mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Poleni. Sasa mnacheka mtu. Jamani kafa, kazikwa wapi?
Alizikwa kule Njiro.
Amezika Njiro.
Njiro amezikwa.
Amezikwa kwao. Kwa nini walimpeleka Njiro?
Alipelekwa kwao.
Poleni. Mnataka mniue. Jamani, poleni. Wewe haufi. Na halafu katae kumtumikia Mungu sasa. Tarehe ilikuwa ya kwako. Sema kuna maombi ya Geuza tarehe. Irudi kwa aliyetuma. Unajua mtu akishakuwa king'ang'anizi, Biblia inasema mwanamke mchawi haruhusiwi kuishi. Anapewa muda wa kutengeneza. Anapewa muda wa kutengeneza na Mungu. Asipotengeneza na Mungu, neno linasimama. Haleluya. Yaani huyu ndo kaandikiwa tarehe. Wakasema mwezi wa 12 tulimtaka, umezuia. Na wakasema namchukia. Namchukia. Ulikuwa unanichukia eh? Bado unanichukia? Kama bado unanichukia bado yupo cha usiku. Bwana Yesu atusaidie. Ukiona mtu anakuchukia sio yeye. Huyu ananipenda sana, sio yeye. Na walikuwa wanamkaba asubuhi, wanamkaba jioni. Wanamwambia, "Halo, unampenda?" Nampenda, wanakuja. Wanasema wanakuja tena. Bado yule mama unampenda wewe, bado nyonga. Akija simpendi, siku hiyo hawamgusi. Anakaa vizuri. Ni kweli sio?
Kweli.
Simama useme. Asio akasema ni maneno ya mchungaji. Walikuwa wanasemaje hapo?
Walikuwa wanasema tunamnyonga asubuhi, mchana na jioni, akizungumzia masuala ya mchungaji, akisema kwamba nampenda mchungaji.
Mchungaji wangu nampenda, amenisaidia. Wanamkaba. Nikisema simpendi mchungaji, siku hiyo anapata amani. Niambia siku anazika, akanitokea mmoja akanambia hivi, tumetoa 666,000, lakini tutahakikisha tumemchukua kwa sababu mwenyekiti ameacha msaidizi. Nikasema nadili na msaidizi. Ndio maana muombee sana mtumishi wako, ana vita sana.
Amen.
Mchawi akifa anaacha kisaidizi. Ndio maana unaona anafungua watu sana hapa. Kwa nini nakufungua sana? Mchawi hana huruma na wewe. Ndio maana jifunze kuwa serious na mambo ya Mungu.
Amina.
Jifunze kumtafuta Mungu binafsi, hata company. Jamani, twende maombi, twende maombi. Usiende kanisani kwa maombi, nenda kwa Yesu.
Amen.
Usiende kwa sababu ya kwenda kuombewa, nenda kwa sababu unampenda Yesu. Yesu akiona unampenda atakupa kile unachokitaka. Kuna mtu ananielewa? Mungu anakuepusha na manyang'au, Mungu anakuepusha na majambazi, Mungu anakuepusha na wachawi na waganga na warozi wasoma. Nasema Mungu akufungue macho. Watu wengi wanafungwa macho ya roho ili wasione nini kinaendelea juu ya maisha yao. Aya, niambie, huyu asingekuja usiku wa manane hapa kuombewa. Unashangaa tarehe zimefika, wanasema tukazike. Unamzika nani? Hey, fulani amekufa. Kumbe sio kifo cha haraka, amefichwa, anaenda kutumika. Umeona vita ya mtumishi? Kalala tarehe ngapi? 16, na tarehe ilikuwa ya vita ya mtumishi itakuwa ndo. Jifunze kumwombea mtumishi wako. Jifunze kumbeba kwenye maombi. Tamka neno mbili inatosha. Jesus. Kwa mtu mwenye nini? Moyo wa shukrani. Unapoamka asubuhi, yaani ameamka kitandani, anaanza na simu, sio anamshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu. Ngoja nikwambie, ni rahisi kusikia ushuhuda wa mtu, ni ngumu sana wewe mwenyewe kumshukuru Mungu. Halo? Ni hatari sana. Ni rahisi mtu kuchukua sadaka akaleta na watu akamwambia nisindikize kwa sababu Mungu amenipa nyumba, amenipa kiwanja, amenipa mtoto, amenipa gari. Analeta na watu wanakuja kumshukuru Mungu. Lakini ni ngumu sana kumwona mtu amebeba sadaka yake amekuja kumshukuru Mungu bila hajatendewa chochote, bila hajafanyiwa chochote, akaja kumshukuru Mungu. Ni ngumu sana. Kati ya watu 100 unaweza ukakuta ni watu watano au watu wawili.
Ya kwamba ngoja nimshukuru Mungu, hata kama niliomba mume sijapewa, acha nikamshukuru Mungu. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana mtu kwenda kumshukuru Mungu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ni rahisi kusikiliza ushuhuda wa wenzako. Asiyeshukuru hata siku moja hawezi kuongezewa kitu chochote. Mtu asiyeshukuru siku zote Mungu huwa anamwangalia kwa jicho la pili. Kuna watu mnatendewa na mbingu zinashuhudia. Kuna watu mnafanyiwa miujiza na mbingu zinafanya nini? Kupotea. Alafu shida nyingine, mtu kama huyu aliyetendewa akakosa shukrani, ni rahisi sana kurudiwa na tatizo. Ni rahisi sana kurudiwa na shida. Ulikuwa ni mgonjwa una kensa ya koo, ulikuwa ni mgonjwa una kensa ya mgongo, ulikuwa una shida ya tumbo, ulikuwa na shida ya mtoto, ulikuwa ni mgonjwa. Nakumbuka kale kabinti kalikuwa hapa kanapiga watu, ni siku ya kufanya mtihani akawezi, kalipiga watu hapa. Jamani, Mungu atukumbusha alikotutoa. Kuna watu ukienda Mount Meru unakuta watu hawana pua. Hey. Kama hauna moyo wa kumshukuru Mungu, na Mungu hana cha kufanya na mtu ambaye hana shukrani. Mungu hana cha kufanya na wewe. Kinachofanya Mungu akupe kitu cha thamani au akupe uzima ni ile nguvu ya shukrani. Ukienda pale Ocean Road, nimefika pale nimeogopa. Watu hawana pua, mtu hana sikio, mtu hana koo hii, wametoboa hapa, wameweka mrija, ni huu anapumulia hapa. Watu hawana, yani huku kuko wazi. Jamani, mshukuru Mungu maada Mungu anapatikana. Kuna wakati utatamani kushukuru, hautapata nafasi. Ndio maana ibada maalum kama hii usiipuuzie. Watu wengi wanapuuzia ibada ya shukrani, na ndio maana hata ukienda watanisaidia wahasibu, hata tukisema sadaka ya shukrani unaweza ukakuta vitu vya aibu. Mtu anachukua 500 anamshukuru Mungu, amemwepesha na ajali, amemwepesha na mauti, vikao vya uharibifu, vikao vya wachawi, wa Mungu amemwepusha, amemponya. Angalia anachoenda, unajua unachofanya, haumpi mwanadamu, unamwambia Mungu shika, unamrushia. Hiyo hizo ndo zinaitwa sadaka za kina Kaini. Halo, jifunze kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Mimi ninayekufundisha nimejifunza kumshukuru Mungu. Mungu kama alikuponya lile, atakuponya na yeye, atakupa na kuja kupata unabii. Mungu anaweza asiseme na mimi. Kwa sababu gani? Mungu kama alifanya akafanya akafanya, na hujakumbuka kumshukuru na hujakumbuka kumthamini, Biblia inasema ukinikiri mbele ya watu, na mimi nitakukiri mbele ya Baba yangu wa mbinguni, ya Baba yangu. Mungu atupe neema. Ibada kama hii, watakatifu wamekaa kama hivi, kukuta wako kanisani wanamshukuru Mungu kwa machozi, kwa kuomboleza, kwa sadaka zao, kwa mbuzi na kondoo na ng'ombe, wamekuja kumwambia Baba asante. Ni adimu sana, ni adimu sana, ni adimu. Yuko mtu aende kushukuru kwa mganga na abebe dume alipeleke kwa mganga, lakini kwa Mungu angalia vile vitu anapomdharau Mungu. Sadaka inaonesha utii mbele za Mungu. Sadaka inaonesha heshima mbele za Mungu. Sadaka inaonesha kiufahamu wakati unamshukuru Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sema moyo wa shukrani. Rudia kanisa zima.
Moyo wa shukrani.
Jiangalie kabla hujaandika. Rudia tena.
Moyo wa shukrani.
Kwa sauti.
Moyo wa shukrani.
Sema moyo wa shukrani.
Moyo wa shukrani.
Ni nani alishakutendea jema ukamshukuru? Hebu mgeukie. Nani alishakufanyia ukamshukuru? Kama kuna mtu alikutendea mema na ukumshukuru, ulifanya dhambi kubwa sana. Ulifanya dhambi sana. Saa nyingine Mungu sio kwamba hataki kutupeana. Saa nyingine Mungu sio kwamba hataki kutubarikia, lakini mioyo.
Sawa. Umeepuka na magonjwa, unasema sawa. Umeepuka sijui na majambazi, unasema sawa. Kila kitu anaona sawa. Kuna watu wa namna hiyo, lakini Mungu akupe moyo wa shukrani katika jina la Yesu. Mungu akupe moyo wa shukrani katika jina. Mimi ni mtumishi ambaye nafungua watu. Mungu anaweza akanionyesha huyu akasema, huyu muombee moyo wake. Moyo wake ni mzito, hata ukimwekea mkono hawezi kupokea. Kwa hiyo nitakachokifanya nitamuombea, sitamwambia, nitaendelea kuombea moyo wake, kwa sababu moyo ambao ni butu hauwezi kupokea chochote. Moyo ambao umeridhika, Mungu hawezi kuongeza kitu, maana yake wewe umesharidhika. Ni hivi, moyo ambao una shukrani unamtoa Mungu kwenye nafasi yake, alafu wewe unakaa kwenye kiti cha Mungu kufundisha ili uwe na ufahamu. Kuna mtu amenielewa? Kama umenielewa, nyanyua mkono wako. Mungu akusaidie kuyaweka moyoni. Kwenye kibao, mwambie jirani yako, kwenye kibao, kwenye moyo huwa kuna kibao cha historia ya mtu. Ndio maana mtu aliyekuumiza miaka 3 iliyopita bado unamkumbuka. Mtu aliyekudhulumu deni lako la miaka 10, miaka 5 bado unamkumbuka. Kwa nini unamkumbuka? Kwa sababu kwenye moyo wako kuna kibao kimeandika historia. Kila ukimkumbuka moyo. Tunaenda sasa. Sema Bwana Yesu, shika masikio. Shika masikio. Sema Bwana Yesu, nipe moyo wa imani. Nipe moyo wa unyenyekevu. Nipe moyo wa shukrani. Ndani ya moyo wa shukrani unatengeneza baraka za kimungu katika jina la Yesu. Amen. Pointi ambazo zitakusaidia kwenye huu mwezi. Kumbuka ibada ya kwanza Mungu amesema na sisi. Ibada ya kwanza Mungu amesema na sisi sana. Na hizi pointi zitakusaidia. Na utajifunza kila mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi au katikati ya asubuhi, mchana. Daudi alikuwa mwanadamu kama wewe, lakini alikuwa anamshukuru Mungu siku ngapi? Mara 7 kwa siku. Hebu nikuulize, unajua, ngoja niwaambie, bado naongea na moyo wako ukae vizuri. Niweke hivi vitu. Hao wana shida. Acha washukuru wana shida. Mimi na mali na fedha na kila kitu. Kwa hiyo hata kuabudu kwake, ukisema nyanyua mikono, bosi anyanyui mikono. Ukisema tupige magoti, bosi apigi magoti. Kwa sababu gani? Ana uhakika. Anafikiri kumshukuru Mungu ni wale watu ambao hawana chochote. Yake ana kila kitu, lakini kwa siku alikuwa anaenda kwa Mungu mara ngapi? Mara 7. Hivi alikuwa amepungukiwa na fedha na chakula na wafanyakazi na kampuni, alikuwa na kila kitu, lakini mara 7. Moyo wake ulikuwa ni moyo uliopondeka. Kuna mtu anaongea naye? Mungu akupe moyo wa kumshukuru. Mungu anaweza kufanya yaani kwa upepo umelala. Ndio maana jifunze kumshukuru. Moyo wa shukrani ni moyo wa shukrani ni moyo wa kumbukumbu. Mtu mwenye moyo wa shukrani ni mtu mwenye kumbukumbu. Anakumbuka nini? Kwa mfano mimi ninakumbuka vile Mungu aliniponya. Nililala miaka 6, siwezi tembea. Ni mtu ambaye ana kumbukumbu. Kama Mungu alinitendea hivi, kama Mungu alinifanyia hivi, kama Mungu aliniepusha na ile ajali, kama Mungu aliniepusha na yale magonjwa. Nimeona watu wanapona sukari hapa, wanaponya ububu hapa, wanaponya ulemavu hapa, wanaponya magonjwa magumu. Mpaka hata mimi nikiangalia namuuliza Mungu ni nini? Kwa hiyo mtu mwenye moyo wa shukrani ni mtu Kumbukumbu ndani yake. Andika hiyo point. Vile Mungu amemvusha hata kwa yale magumu. Ana kumbukumbu, hana mashaka. Hana mashaka. Inawezekana hapa kuna mtu anahitaji, kuna mtu ana shida, kuna mtu ni mgonjwa, lakini ukikumbuka kwamba Mungu alikuepusha na hili, hauna mashaka. Hata kama kuna gumu namna gani, hakuna mashaka. Mungu atakuepusha na hilo tena. Pokea hiyo neema ya kuelewa na kutambua. Mungu atakuepusha na hilo gumu unalolipitia katika jina la Yesu. Huna kazi, lakini unakumbuka kuna siku Mungu fika kwenye lango la kanisa, mwambie Mungu, naenda kukutana na Mungu, najua yale magumu yote sitatoka nayo. Yuko wapi niliyemwambia kwenye simu? Yuko wapi niliyemwambia kwenye simu nikiwa safari? Juma, yuko wapi niliyemwambia kwenye? Oh, simu kwenye simu. Anatapika, anapiga watu. Ambia ha? Simama na Juma, njoo hapa. Njoo nieleze mlikutana wapi? Pigie mzee wa kanisa makofi. Mzee wa kanisa mpotevu, lakini anahubiri Injili. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Wewe ni mtumishi. Umeelewa? Wewe ni nani?
Mama ulivyoniombea nimepona. Eh.
Mshukuru Yesu. Yesu amemfungua. Yesu amemfungua. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Mama, wewe unasali wapi? Unaabudu wapi? Kanisa la huko nyumbani. Ni kanisa gani? La kiroho au la kiroho? Mchungaji wako yupo? Okay. Pale kanisani una kazi gani? Wewe ni mwimbaji. Jamani waimbaji. Hem, simama kwa huyu mama, waimbaji wenzake. Simameni kanisa. Umewaona? Hao ni wanapraise kama wewe. Usiache kumtumikia Mungu. Kuna siku umelegalega kanisani. Ulikuwa unatumika kwa kuinua, unaenda leo kesho uendi. Ulikuwa una bidii kabisa. Nitamuuliza mchungaji wako. Kweli ulikuwa mwaminifu kabisa. Sasa endelea kumtumikia zaidi. Amina. Kwa sababu Mungu kukurudisha. Mimi nilivyomuombea kwenye simu, Mungu akaniambia huyu ni mtumishi. Huyu ni nani? Ni mtumishi. Nilimuombea, mume wake alishangaa siku hiyo hiyo. Alisema, mchungaji, nimeshangaa ameweza hata kusimama. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mama, unaitwa jina lako nani? Lightness, okay. Lightness, mtumikie Mungu. Usiangalie ugonjwa, usiangalie matatizo, usiangalie pale kanisani wamekusema nini, usiangalie mchungaji amekukwaza. Tumika, kwa sababu haumtumikii mchungaji, unamtumikia Mungu aliye hai. Na kupitia kinywa cha nabii Mungu amekuongezea miaka ya kuishi. Mungu amekuongezea miaka. Amen. Amen. Mungu awabariki. Nenda tusikilize somo. Huwa una kumbukumbu. Kwa hiyo huyu mama, kwa sababu Lightness ni mtumishi, alo, ana jambo la kumkumbusha Mungu ya kwamba Mungu, kumbuka ninakutumikia. Mimi nilipomwambia kwenye simu, nilipomkata simu, nikaambiwa kabisa, Roho Mtakatifu ananiambia huyo uliokuwa unamuombea anatapika, anapiga kelele, alikuwa anatapika mpaka nikasema ni nini hiki kitu? Nikahisi sasa kama namuombea hakuna mtu wa kumshika, anaweza akaanguka vibaya. Nikaacha kwanza kuongea kwenye simu. Anatapika, anatapika, anatapika. Lakini nilipomaliza Mungu akaniambia huyo ni mtumishi. Wala nilikuwa sijamuuliza anafanya nini. Unapokuwa na nafasi, unapokuwa na utumishi ndani yako, unapokuwa na karama, unapokuwa na chochote cha kimungu alichokuwekeza ndani yako, lazima hata ukikutana na magumu.
Halo? Hata ukikutana na jambo gumu, unamwambia Mungu, kama uliniponya na lile, hakika na hili utaniponya. Hakika na hili utanipa uzima. Hakika na hili utaniganga tena. Hakika na hili utanirejeshea tena. Mara niache maiki, mara nishike maiki. Mungu anisaidie. Amina. Amen. Mungu anipe ujasiri. Pointi nyingine, umeandika hii pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza iandike vizuri. Moyo wa shukrani siku zote unatunza kumbukumbu. Siku zote unatunza kumbukumbu. Hata ukikutana na gumu la namna gani, unamwambia Mungu hapana. Kama uliniponya na lile gumu, hata hili lililokuja unaliondoa. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa. Na mtu aliniambia, mtumishi, kuna vitu unapitia lakini ni huduma uliobeba. Ni huduma ulio. Sasa walichoenda kumpiga huyu mama, wamempiga moyo. Moyo ndio umepata nini? Hitilafu. Moyo ndio umepata shida. Imagine mtu amezunguka mahospitali yote hawaoni ugonjwa. Anasema tumemaliza hela yote. Wamemaliza pesa yote. Kwenye nini? Kwenye ugonjwa. Halo. Point ya pili. Mtu mwenye moyo wa shukrani ana manunguniko hata kama yuko katika maisha magumu. Nimesema? Naomba hiyo pointi tuirudie kabla hujaiandika. Nitairudia mimi. Nimesemaje?
Mtu mwenye moyo wa shukrani hana manung'uniko.
Hata kama yuko kwenye ziki za namna gani, hata kama yuko kwenye shida za namna gani, hata kama yuko kwenye mapito ya namna gani, hata kama yuko kwenye, yani ameacha, ametengwa, hata kama ametengwa na jamii, hata kama ametengwa na familia, hata kama ametengwa, mtu mwenye moyo wa shukrani hana manunguniko. Hana, usije ukasema ana manunguniko, hana. Lakini mtu asiyekuwa na moyo wa shukrani huwa anatembelea roho ya manunguniko. Bi yake hiyo. Halo? Anatembelea nini? Roho ya manunguniko. Anaweza akamnungunikia Mungu akamwambia Mungu, mbona hata hiki hujanifanyia? Mbona hiki hujanifanyia? Mbona kile hujanitendea? Akaanza kumnungunikia Mungu. Nini? Amekutana na magumu. Lakini mtu mwenye moyo wa shukrani akikutana na magumu hana manunguniko. Hana kwenye maisha. Ni darasa. Sema hili ni darasa. Rightness, uko darasani. Uko nini? Darasa. Na hicho chumba cha darasa ushinde au ushinde. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatuweka kwenye darasa. Kuna wakati Mungu anatuweka kwenye mitihani. Na kazi ya mitihani imebeba vitu viwili, kushindwa au kushinda. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna kitu unakipitia lakini ni mtihani. Na huo ni mtihani wa muda. Na huo ni mtihani wa nini? Wa muda. Rightness, kama ulikuwa unaimba sauti ya kwanza, Mungu atakupa na sauti ya pili, Mungu atakuwekea na sauti ya tatu. Amen. Na atakuwa anaimba wagonjwa wanafunguliwa. Atakuwa anaimba watu wanapona. Atakuwa anaimba viwete wanatembea. Nini? Neema ya Mungu iko juu yake. Halo? Kuna mtu ananielewa kuhusu shukrani? Halo? Niache mic. Halo? Niache mic. Halo? Kidogo huko wamechangamka. Halo? Moyo ya mtu wa shukrani. Moyo wa mtu mwenye shukrani. Halo? Nimekwambia hivi pointi hii ya pili. Mtu mwenye moyo wa shukrani hana manunguniko hata kama yuko katika maisha magumu. Anajua atapona.
Na msiba wake. Daudi alijua ya kwamba nilimuua Goliati. Kwanza alimuua dubu, akaua simba. Hata alipokutana na Goliati alijua ya kwamba nitamuua. Alo.
Amen.
Mtu mwenye moyo wa shukrani hata akikutana na simba, kuna simba watu, kuna simba mnyama. Alo. Na hii dunia tunayoishi, simba wanyama ambao ni watu ni wengi, na wametuzunguka mbele na nyuma, ni kama umewekwa katikati. Sasa kama hauna moyo wa shukrani, naomba ushers unayekaa pale uwe mkali. Watu sitaki kuona hivi viti havina watu. Wamekuja ibadani, watulie ibadani. Mtu ambaye ana moyo wa shukrani atawekwa katikati ya simba wenye njaa kama Danieli, na wale simba hawatamgusa.
Amina.
Naona simba wakugusa. Naona simba wakugusa. Naona simba wanakukimbia. Naona simba wanageuka kuwa rafiki zako. Mtu mwenye moyo wa shukrani akiwa salama. Mtu mwenye moyo wa shukrani, nisikilize. Mtu mwenye moyo wa shukrani akikaa katikati ya watu atapata kibali cha upendeleo. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mtu mwenye moyo wa shukrani ana mvuto. Mtu mwenye moyo wa shukrani ana mvuto. Akitokezea mahali wanasema tulikusubiri wewe, tulikusubiri wewe, tulikusubiri wewe. Mtu mwenye moyo wa shukrani siku zote huwa anapenda, anapata upendeleo, anapata upendeleo. Unaweza ukaingia ofisi ya mtu, watu wote wamekuja wameambiwa hamna kazi. Nafasi, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi. Huyu ni basi, huyu ni basi. Anasema mtu mwenye moyo wa shukrani ndiye akae hapa. Kwa sababu gani? Mtu mwenye moyo wa shukrani huwa anatembea na nguvu zake. Andika hiyo pointi. Mtu mwenye moyo wa shukrani huwa anatembea na nguvu. Wewe unasema nini katika majibu haya? Haya ni majibu kayatoa daktari, lakini mbingu zinasema nini? Mtu mwenye moyo wa shukrani lazima asikie mbingu zinasema nini. Jifunze kusikia mbingu zinasema nini. Wakati wanadamu wanasema, wewe mwenye moyo wa shukrani unasema nini? Aende Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9. Unajua mtu mwenye moyo wa shukrani maana yake nimekwambia ana kumbukumbu. Kuna kitu alikifanya kwenye oksijeni au unaingia kwenye chumba cha mahututi. Mtu mwenye moyo wa shukrani ataingia, lakini mbingu zinasema nini kwenye hicho chumba? Jifunze kuwa na moyo wa shukrani. Kuna watu wanajinungunikia, kuna watu wanajikatia tamaa. Wewe uko hapa, nimekwambia watu hawana pua, watu hawana macho, watu wametobolewa kila mahali, watu wanakojolea mipira. Moyo anaozungumza huyo mama, unakuta mtu hii ni shimo, hana ziwa, wote ni yani, hapa pote ni madudu yanatembea. Funza, jifunze kumshukuru Mungu. Ni rahisi kusoma habari za Danieli, ni rahisi kusoma habari za Esther. Siku tatu kavu anafunga, ndugu zake wauawe, wametangaziwa kuuawa Wayahudi, na wakuwakomboa ni Esther. Ndio maana tunahitaji waombaji ambao wana siri za kimungu. Najua kanisa letu tunaogopa waombaji. Waombaji wamegeuka sasa hivi wanaitwa nini? Hawa wanaoshika nini? Nini? Mshaona vitu vingi kwenye mitandao. Wanatafuta habari. Habari. Habari.
Ukitaka habari, katafute waombaji. Na mtu anakuja, natafuta habari kwa muombaji, na muombaji anampa siri zote alizoshirikishwa aombewe. Umeshirikishwa omba, umeshirikishwa tangaza. Kwa nini hakuna discipline kwenye maombi? Kwa nini hakuna hofu ya Mungu? Kwa nini wakina Anania na Safira? Unajua Anania na Safira walikufa kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu. Ukikosa hofu ya Mungu, wewe ni maiti anayotembea. Halo, siri za kimungu. Mungu akawa ananiambia, shetani akitaka kuliua kanisa, cha kwanza anachofanya anainua mawakala na maajenti ndani ya kanisa, wanaliua kanisa kwa maneno, uongo, siri. Halo, ngoja nikwambie, ni hatari sana. Ni bora uue mwili kuliko kuua roho. Utaulizwa hizo roho. Funga kinywa, nyamaza kimya. Mimi niliwaambia juzi, nilikuwa naongea na mtumishi nani huyu aliyowafundisha, nikamwambia ni bora kwenye makanisa tufute waombaji. Ni bora usiwe na muombaji hata mmoja. Sasa kwa nini shetani? Waombaji ni wazuri sana, wameambiwa wao ni walinzi. Kwa hiyo wanaweza wakalinda vizuri au wanaweza wakalinda vibaya. Ndio maana tujifunze kuwa na discipline kwenye midomo. Mtu anaweza akafa na tai shingoni. Kwa nini anakufa na tai shingoni? Anatafuta ni nani akamwambia hilo jambo. Unajua anasemaje? Kama wewe lilikukaba rohoni. Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Kanisa ili liongezeke linahitaji watu wenye discipline ya midomo. Lazima kinywa chako jifunze kukidiscipline. Kwa nini unakiweka chaji kila siku? Kwa nini ulimi wako unakaa kwenye chaji kila siku? Simu ikishiwa chaji unaweka kwenye chaji. Weka wewe kinywa chako, ulimi wako unauweka kwenye chaji kila siku. Ukikosa la kuongea siku hiyo ni kama mgonjwa ambaye anaenda kutibiwa. Leo ibada ni mbaya Masikio yamekaa. Inasema ya kwamba kinywa kinaua na kinywa kinaleta matunda. Methali 18:21. Uzima na mauti iko kwenye uwezo wa ulimi. Yaani shetani anaitumia, anatumia ulimi kwa wapendwa. Kwa nini unageuka kwa Yuda chapo? Kwa nini unageuka kwa Yuda chapo? Cheki. Atusaidie. Tunahitaji kwa kanisa likue. Tunahitaji tupate matunda. Hapa juzi jana nimekuja jana juzi jana nikakaa kanakimbilia kwenye drums hapa. Hapa. Kuna hao waliozaliwa akina Abrahamu hapa. Hao ndio watapiga vyombo hapa. Kuna hao akina nani wamezaliwa juzi hapa? Hao akina Joshua, hao watapiga vyombo hapa. Sasa ukiendelea na huo mdomo unausuka, unautengeneza, unaumba miguu na kichwa na mikono na nini, ngoja nikwambie, jifunze kunyamaza. Usiharibu kanisa. Tunahitaji kwenda, tumechelewa. Mungu anaugua. Hello. Mungu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni salama. Mwambie wewe ni salama. Unajua Mungu anachukia. Nyoka, nyoka, nyoka. Unajua maana ya nyoka? Ni sumu. Sumu. Akikung'ata hapa, lazima tukatafute jiwe la kuweka ili sumu itoke. Sasa sumu ikikuingia ya maneno, kuja kuitoa ni gharama. Moyo, Biblia inasema moyo ni kama nini? Na mtu akikuletea maneno, unajua amekuja kuua roho yako. Na hakunaga maneno pasipo maneno.
Haya maneno siyataki. Sitaki maneno ya uharibifu. Lete maendeleo. Lete mabadiliko. Peleka watu kwa Yesu. Usiwatoe watu kwa Yesu, bali walete kwa Yesu. Nimetoa kwenye madhabahu kule, tena madhabahu ya cheo kule juu. Mwambia Mungu nafunga maneno ya uharibifu yasikanyage kwenye hili eneo. Sasa ukienda kinyume usiniulize. Yatosha. Wagalatia 6:7, soma hapo. Kwa nini unaleta ubaya ndani ya madhabahu? Tutatoa shukrani na shukrani, lakini kama hatutabadilika, ngoja niwaambie, mwingine ana maneno ya tabia, na tabia ni ngozi, lazima ukubali kuondoa mwenyewe, la sivyo tutakubeba hivi. Nawaambia wanangu, kamata Yusufu, kamata hapa. Haya, kamata, mbebe huyo, mbebe, mbebe, toa, peleka nje. Tuwezi kuchelewesha kazi ya Mungu. Najua wengine hawana mpango wa kwenda mbinguni, lakini sisi tuna mpango wa kwenda mbinguni. Amina. Acha kuzunguka zunguka, alafu kituona unamalizia ofisini. Umeyapapasa, mwisho unayaleta ofisini. Huku kote ulikoyafikisha kuna usalama. Umetaka kunyoka nyoka na ofisi. Lakini ukianza kuzunguka hivi na kona na kona na kona na kona na kona, baadaye yule uliyemwambia amesema kama nilikukaba wewe na mimi nimelitoa. Siletee madhara mtumishi wa Mungu.
Amen.
Simletee shida.
Amen.
Kabisa. Mimi nilishang'atwa na nyoka, nikiona mjusi naogopa. Kama mtu ana mdomo wake hapa, basi tutaushona na tuna maombi ya kushona. Jamani, niwaambie, tuliombea Mungu akafanya nini? Kama tuliombea Mungu akaongea, tuna uwezo wa kufanya nini? Kuomba ukawa nani? Usiongee. Elia alisemaje? Miaka 3 na miezi mingapi? Mvua isifanye nini? Ni kinywa cha nani? Elia alikuwa kama wewe. Haya maombi tunayajua. Ukitaka tufunge, tunakufunga siku. Utakuwa unafanya. Analeta ubuyu kanisani. Sasa akapigwa nini? Akapigwa ububu. Haongei tena. Anafanya kwa vitendo. Na tutakuombea usiondoke, kwa sababu ukipata hilo jambo utaondoka. Usiondoke, tunakufungia milango. Nyie watu nyie. Ngoja nikwambie, ukisoma Matendo ya Mitume 5, Anania na Safira walipokufa kanisa lilikaa vizuri. Uongo kweli? Biblia inasema kanisa lote likawa na hofu. Akitoka mmoja akawa mfalme. Masharawani wataka ubuyu sijui nini. Unakiweka miguu, unakiweka mikono, unakiweka macho. Yaani watu wanatengeneza, mtu anaanza kutembea kama robo. Ametengeneza kitu na kimenyoka hivi na watu wanamwamini. Ngoja nikwambie, mtu mbea huwa anaaminika na watu. Anajivalisha kibali cha kukubalika. Na sisi tutakuvua kibali. Tutakuvua kibali. Watu watakujua wewe ni mbaya. Mungu atusaidie. Tunahitaji kwenda mbinguni, sio kwenda mbinguni. Mbinguni nauli shilingi 200,000, lakini mbinguni ni gharama. Yaani umeacha starehe, umeacha kila kitu. Yaani umeenda kwa huyu Yesu, alafu uishie mbinguni hapo. Situharibie kanisa. Hebu sema.
Ya manunguniko. Na walikuwa wanamnungunikia nani? Musa. Ngoja nikwambie, leo hii ukimnungunikia Vivian, haujamnungunikia Vivian, umemnungunikia mchungaji. Leo hii ukimnungunikia Martha, hujampiga Martha, umempiga mchungaji. Ngoja nikwambie, wana wa Israeli walikuwa mamilioni na mamilioni, wanaenda kwenye nchi ya asali na maziwa, na Mungu amewaahidi kabisa, wanangu naenda kuwabariki, naenda kuwapa baraka, na wanatoka. Angalia, Musa analipa gharama. Jamani, Musa alilipa gharama. Alienda kwa Farao mara kwa mara, Farao anang'ang'ania, anang'ang'ania, hataki kuacha, lakini Musa aling'ang'ana akawavusha. Wakati wanaanza, roho ya manunguniko ikaingia ndani yao. Akasema, Musa ametuleta, amekuja kutuangamiza, amekuja maneno, anakurudisha kule kwenye utumwa, anakurudisha kwa Farao. Lazima uwe makini, jitambue, jielewe. Nilishawafundisha watoto wangu hapa, wanajua. Nikawaambia ngoja niwaambie, akija nabii wa uongo hapa mtamjua. Kwa sababu wamekuja watu wengi na wameharibu na wamevuruga, tumewaona. Nikawaambia akija nabii wa uongo mtamuelewa. Msibabaike na manabii. Mtu anaweza akaongea kitu kumbe amekitunga kwenye ufahamu wake. Ana macho ya damu na nyama, lakini hana macho ya roho. Sio kila unabii wa kwako. Jifunze kujielewa. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana nilifunga mlango wa kuleta watumishi. Suti, yaani wanawasumbua watoto hujawahi ona. Nikasema hawa ni watumishi walikuwa. Jifunze kuwa Timotheo ili ukae kwenye nafasi. Kuna mtu ananielewa? Usipende vya kuambiwa ambiwa, mwishowe utakosana na Mungu. Allah Jesus. Kuna mtu ananielewa hapa? Sikiliza, soma hapo haraka. Soma.
Mauti na uzima
Mauti, kitu cha kwanza, mtu anayeleta maneno analeta mauti. Lazima uchambue maneno ya namna gani. Mauti na uzima. Maana yake kuna vitu hivi viwili. Unapokuwa unapokea ile taarifa, taarifa inaenda kuua imani. Cha kwanza inaua imani, cha kwanza inaua kiroho chako, cha tatu inakupa moyo wa manunguniko. Uzima na mauti.
huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao matunda. Kwenye kinywa hiki kuna baraka zote unazozitaka hapa duniani, lakini kwenye kinywa hiki hiki ukienda pale, kinywa kile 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 kinywa kina matunda, kile kile kina mauti. Hapo hapo unaleta uzima, hapo hapo unakufa. Yaani ndio maana nimekwambia jifunze kudiscipline kinywa chako, maneno yako, maamuzi yako. Umeandika, umeandika, umeweka kichwani, yasitoke kwenye kibao cha moyo wako. Aya, Wagalatia 6:7. Sikiliza maneno hayo yanakuletea mauti. Unaweza kusema mchungaji, niombee, ninaombee na Mungu hapa. Ulikuwa unaongea nini? Ulikuwa unaongea nini? Mmoja nikamuuliza, alikuwa mtoto wangu wa kiroho. Nikamwambia, rudi, ulikuwa unaongea nini? Sasa mchungaji, sasa hivi nikamwambia, basi ulimi umeteleza, lakini usirudi. Lakini aliongea mbali. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Muulize jirani yako, jifunze kuongea sahihi na mtu sahihi. Soma Wagalatia 6:7. Anasema msidanganyike, Mungu haziaki,
Msidanganyike, Mungu kwa kuwa chochote apandacho
kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho atakacho.
Kuna wakati wa kuvuna uharibifu, kuna wakati wa kuvuna mema. Huwezi kupanda maharagwe ukasema naenda kuvuna mahindi. Halo, lazima tujisipili. Mungu atatusaidia. Tunataka kutengeneza mioyo yetu ili iweze kwenda mbinguni.
Amen.
Moyo kwenda mbinguni ni gharama sana. Hasa mtu akikutana na magumu, kama hauna moyo wa shukrani, ukikutana na kungekuwa na Mungu ningekuwa hivi. Moyo siku zote huwa ni mdanganyifu. Unaweza ukadanganya nafsi yako na nafsi yako ikakamatwa na shetani. Bwana Yesu atusaidie. Sema shukrani. Namaliza, namaliza, namaliza. Pointi nyingine, pointi nyingine, pointi nyingine.
Moyo wa shukrani unampa mtu kichocheo cha imani. Lakini pointi nyingine, moyo wa shukrani unampa mtu kicheko pale alipokuwa analia. Utaanza kucheka kwa sababu una magumu, ghafla unashangaa unacheka. Kinachokuchekesha ni wengine wanalia, wengine wanaona njaa, wengine wanaona ziki, lakini wewe unaona uponyaji. Juzi hapa nilikuwa naona watu wanaona mauti mahali ambapo unakimbia. Andika hivi vitakusaidia. Jifunze. Pointi nyingine. Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unamtia mtu kitu cha kusema mbele ya wengine. Alo, moyo wa shukrani unamtia mtu kitu cha kusema mbele ya wengine. Ni vizuri kusema ushuhuda wa Biblia, lakini ni ngumu kusema ushuhuda binafsi. Ni nzuri kusema ushuhuda wa Yusufu, alirushwa kwenye shimo, akauzwa, akaenda kwa Potifa, akafungwa, akatoka jela, akaenda ikulu, akawa mfalme. Ni rahisi kusema. Danieli alitupwa kwenye tanuru la nini la simba, akatoka simba wakumgusa. Ni rahisi kusema. Alo, ni rahisi kusema Dorkasi alikufa, baada ya kufa akafufuka. Ni rahisi kusema. Lakini nakufundisha, nisikilize, hii ni ya wote. Lakini jifunze kusema binafsi. Nimesema mtu mwenye moyo, andika hii point. Nasikia inaniumia mbele ya wengine. Yaani unakuwa na kitu cha kusema mbele ya wengine. Ukisimama hapa ukashuhudia, unawatia moyo. Mama walikushangaa, simama. Mmemwona huyu dada? Mmemwona? Hajulikani, hatambulikani, anaingia na kutoka, lakini juzi alipotoa ushuhuda kuna wengine walikimbia. Halo? Mungu amemtendea. Mungu amefanya. Halo? Mungu ametenda kitu kikubwa kwake ambacho hata yeye hakutegemea, mpaka watu wengine wakashangaa. Ndio maana nimekwambia ushuhuda, ukiwa hapa lazima uwe na ushuhuda binafsi wa kusema mbele za watu. Usiseme mimi sina ushuhuda. Mtoto wa madhabahu hii madhabahu. Labda kama ni mtoto wa sehemu nyingine. Labda kama wewe ni mpita njia, mpita njia. Unajua mpita njia anapita, anapita. Lakini kama wewe ni mtoto wa madhabahu hii, una cha kusema. Na fulani, na fulani, Mungu ametenda. Bwana Yesu atusaidie. Mwana wa Mungu ana ushuhuda. Amina. Aliye na mwana ana ushuhuda. Sasa tutakwenda kusoma Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza na Samueli wa pili 9:1 mpaka 5. Tuanze Samueli. Mungu amenitia nguvu. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Naomba unisomee haraka haraka. Samueli wa kwanza. Samueli.
Neno la Bwana linasema, basi hilo sanduku la Bwana lilikuwamo katika nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
Neno la Bwana linasema, basi hilo sanduku la Bwana lilikuwa nchi ya Wafilisti muda wa miezi 7.
Nao Wafilisti wakawaita makuhani
Nao Wafilisti wakawaita makuhani na wauguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana?
na wauguzi, wakasema, tulifanyeje sanduku la Bwana? Tuonyesheni jinsi tuwezavyo kulirudisha mahali pake.
Tuoneshe jinsi ya kulirudisha hili sanduku.
Nao wakajibu, mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
Nao wakajibu, mkirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
msilirudishe kitupu,
msirudishe kitu,
lakini msikose kumpelekea na matoleo ya kosa
msiache kumpelekea matoleo ya kosa.
na matoleo ya kosa.
Kumbe kuna sadaka ya kufuta makosa.
Hivyo
Alo, haya ni maelekezo. Niulize swali, Nini maana ya sanduku la agano? Nini maana ya sanduku la agano? Nauliza swali. Yusuf, nini maana ya sanduku la agano?
Na wana wa Israeli wakati ule alipotaka kuwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Lakini ndani ya sanduku la agano kulikuwa kuna mambo matatu makubwa. Namba moja, ilikuwepo zile amri 10 za Mungu alizopewa Musa.
Sema amri 10.
Namba mbili, ilikuwepo fimbo ya Haruni ile ambayo iliwekwa madhabahuni, ikatoa, ilikuwa ni kwa ukavu, ikatoa juu yake, ikatoa majani mabichi pamoja na matunda. Kwa hiyo ilikuwepo kule ndani.
Baraka hizo.
Lakini namba tatu, kulikuwepo kuna ile fimbo ambayo ilikausha bahari
Yes.
ya Shamu, ilikuwepo kule ndani. Kwa hiyo walikuwa wajue kila watakapoenda ile sanduku liwatangulia.
Iwatangulia. Sasa unaona hapo nimewauliza hivyo, wengine hawajui nini maana ya sanduku la agano. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana huko hujui na umejua, au unajua hauheshimu au hauzingatii. Sasa hawa ni wana wa Israeli wanapewa, walifanya makosa, lakini walipoambiwa wasirudishe hicho, wakaambiwa wataweka na nini? Sema na sadaka ya adhabu. Kuna wakati tunafanya makosa lakini tunayachukulia kawaida. Kuna wakati tunamkosea Mungu lakini tunachukulia kawaida. Halo, kumbe sio kawaida. Ndio maana watu wa rohoni hata akiota ndoto nzuri, ukafafanuliwa ndoto nzuri, unatakiwa ile ndoto ukamate sadaka yako uilete madhabahuni, ili ile ndoto yako, kwa sababu ndoto ni taarifa itakayotokea. Kwa hiyo unatakiwa ile sadaka yako sasa ikakamilishe kile ambacho Mungu amekusemesha. Lakini kuna wengine mnaota ndoto mbaya. Mnaota nini? Ndoto mbaya. Alafu ile ndoto mbaya ukishaiota unasema hii ndoto naifuta kwa jina la Yesu. Kuna kitu cha kufuta nacho kinaitwa sadaka ya kufuta mabaya juu ya maisha yako. Unajua wana wa Mungu tumekuwa kawaida, yani tumemzoea Mungu kiasi kwamba hata vitendo vya imani hatufanyi tena. Ngoja nikwambie, mchawi anachukua majina yako anaiandika kwenye karatasi, alafu anayachoma kiberiti. Anasema jinsi haya majina yanavyoteketea na maisha yake yateketee. Je, wewe unarudishaje yale majina ambayo yameteketezwa na adui? Leo tukisema andika majina yako na mahitaji yako, kuna mahitaji yako yako wapi? Yusufu, niangazie bahasha moja uniletee hapa. Mimi sidhani kama haya ndio majina ya kanisa zima. Mtu unamwambia andika mahitaji yako na majina yako tuombe, anaandika tu kikawaida. Mwingine anaandika kikaratasi kidocho, yaani anaandika kana kwamba anamtupia Mungu, yaani vitu vya ajabu. Lakini mchawi anamaanisha, anaandika jina lako, amemaanisha, anatoa na sadaka aidha ya ng'ombe au mbuzi au kondoo, anaweka hapo, anaanza kukutamkia mabaya yampate mwezi huu, magonjwa, mikosi, asifanikiwe, mshahara wote akiupata uishe. Anakupeperusha na anachoma kiberiti, anateketeza maisha yako, anateketeza majina yako, anateketeza hatua yako. Lakini sasa wewe Mkristo uliyeokoka hauna hata kitendo cha imani, haujayaona, basi utamuuliza Ken, atakuwa anajua. Haya mahitaji hamyaombei, inabidi myatoe kwenye bahasha. Huyu anashika na huyu anashika, mnaomba kwa ufunuo. Kwa nini wachawi wanafanikisha? Wakifanya mambo yao wanakuwa serious, lakini watu wa Mungu hawako serious. Vitu mnapuuzia, alafu ukishapuuzia unasema Mungu hayupo. Ngoja nikwambie, mchawi hana mpango na wewe. Hauishiwi sadaka ya ulinzi. Mimi naye kuambia ni siri, sadaka ya ulinzi. Hiyo sadaka ni yako binafsi. Naonaga watoto ndio wanahitaji sadaka ya ulinzi. Ngoja nikwambie, kuna wakati utabanwa kwenye kona, Mungu anahitaji sadaka ya ulinzi ya kukuvusha na lile jambo ulilonalo.
Sadaka ya ulinzi ni ya kwako binafsi na Mungu. Ndio maana inaitwa ulinzi. Itakulinda popote utakapokuwa. Unaweza ukawa na gari, ukimruka, umetoka hapa unaenda Ngaramtoni, utajishtukia huko Nyonyo Saba. Unasema ha, huko nimefika, huko nimefika. Ni mdudu upo kabisa. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, yule mdudu anakusubiri. Sasa utaepukaje kama una sadaka ya ulinzi? Mungu atakusaidia. Tusimame, shika sadaka yako. Ndio Bwana, moyo wa shukrani, moyo wa shukrani utakutofautisha na watu wengine. Jesus. Baba, asante. Andaa sadaka yako ya shukrani. Mungu akanambia hivi, Mungu akanambia hivi, ikiwa mwisho wa mwezi kama huu au mwanzo wa mwezi, watu wawe na sadaka maalum, na unaandika jina lako, unaandika majina yako kwenye sadaka yako ya shukrani. Unaweza ukaandika familia ya Aneth Mbakile, maana yake ndani ya ile familia umeweka majina ya watoto wako na ndoa yako na biashara yako, umeweka mle sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani sio yoyote. Nisikilize, jifunze leo. Usifanye sadaka ya shukrani kama sadaka ya kawaida. Sadaka ya kawaida unaweza ukatoa 1000, unaweza ukatoa 2000, unaweza ukatoa, yani kadiri wewe unavyopenda kumfanyia Mungu wako. Lakini sadaka ya shukrani ni kitu cha siri sana. Hapa sijaingia undani zaidi. Ningeingia undani zaidi, kila mmoja angeomboleza hapa. Kila mmoja angeomboleza. Kila mmoja angeomboleza. Mungu atusaidie. Kama kuna mtu anaandikiwa tarehe, mpaka jeneza zinaletwa hapa. Leo hii Mungu anaondoa jeneza, anaondoa tarehe, alafu nakuwa salama. Ngoja nikwambie, maadui ni wengi usiowajua. Laiti Mungu angekufungulia macho, ni wengi wanaofurahia msiba wako. Kwa nini mabaya yakitoka, kila mmoja anataka ajue mabaya yako? Kwa nini mazuri yakitoka, hakuna anayetaka kujua? Utajua ya kwamba ufalme wa giza umeadvance. Wanawake ambao wanaenda leba wanajua unaingiaje leba bila nguo za kufunika mtoto. Maanake ukiingia bila nguo za kufunika mtoto hauna uhakika kama utatoka na mtoto. Una uhakika kwamba nitaenda na ujauzito, lakini hauna uhakika kama nitatoka na mtoto. Amen. Kwa hiyo unapoingia kwenye mwezi lazima uingie na ingiaje na kutokaje. Nitakuja kufundisha hilo somo, jinsi ya kuingia na kutoka. Huwezi kuingia kawaida na ukatoka kawaida na ukawa mtu wa kawaida. Lazima jifunze kubadilisha mtazamo wako. Neno la kinabii limekuja. Si umeona hizo sadaka za utere? Hizo kazi ya sadaka ni kutimilizia. Hii ni mbegu inaenda kwenye udongo mzuri. Ndio maana sio kila sadaka inaweza ikaingia mdomoni. Una sadaka uruhusiwi hata kugusa. Unatakiwa maelekezo ya kiungu. Inaenda wapi? Inaweza ikaenda kwa yatima na maskini. Wale yatima na maskini wamebeba hatima yako. Anasema nilikuwa na njaa haukunipa chakula. Shika sadaka yako ya maelekezo. In the name of Jesus. Itaanza kutenda kazi hivi karibuni. Amen. Itaanza kufanya kazi kama hata sadaka yako ya shukrani. Unaona ninavyohangaika na itafuta kwa sababu hii ndio imebeba utimilisho. Yes, nyanyua juu. Nyanyua juu, nyanyua juu. Nyanyua juu. Nyanyua juu, nyanyua kabisa. Alafu wakati unanyanyua hiyo sadaka, hebu Roho Mtakatifu kidogo atembee na wewe. Roho Mtakatifu akufunulie siri. Kwa nini naona, yani hapa nahubiri namaliza, lakini naona kuna kikao fulani kilikaa. Kile kikao kilipokaa kikajadili watu kadha wa kadha, lakini kile kikao walichokaa Wakahitimisha na nini? Na sadaka. Na kile kikao hakijakaa kwa usalama, kinataka kichukue, kijue taarifa, kijue mabaya yako, kijue msiba wako, kijue uko unahangaika, unateseka, lakini hakitaki kuishia kuteseka tu, kinataka kijue kwamba umekufa. Lakini wameshika sadaka. Nisikilize, shukrani inakamilisha kile unachokihitaji, na hii sadaka ya shukrani ikakamilishe kufuta kile kikao. Nisikilize maelekezo vizuri. Hiyo sadaka ikakamilishe kufuta hicho kikao. Kumbuka ni nabii, niko madhabahuni. Alafu bahati nzuri neema aliyotupa Mungu, nikiwa hapa nafundisha huwa napewa mistari mingi, yaani napewa somo litakaloendelea juu ya hili. Amen. Yaani napewa maelekezo hapa hapa nafundisha, lakini sijui ni nini hiyo neema, sijui imetoka wapi, ni Mungu tu ameamua kuifunua. Yaani napewa ujumbe, ukisema ni uhubiri tena na uhubiri wote, lakini nimepewa, unafundishwa huku, lakini kuna anayenifundisha huku. Bwana Yesu asaidie. Nataka hiyo sadaka ikafute hicho kikao dakika hizi, na kama ukiwa ni mtu wa rohoni utajua ni nani alikuwa amekaliwa kikao. Ndio maana jifunze kuwa mtu wa rohoni. Waefeso anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili muweze kuona tumaini. Katikati ya hii sadaka umeishika hapa hapa, mashauri yao, mashauri yao, mashauri yao yataanza kufutika. Na nitaomba uombe kama mtoto wa Mungu. Biblia inasema kama ni mtoto anakukosesha, kama ni mkono unakukosesha, kama sijui ni mguu, kama sijui ni nywele, kama sijui ni kiatu, vyote ng'oa, weka pembeni. Ni afadhali uende mbinguni ukiwa kibutu kuliko kwenda na hivi vitu vyote wakati hauna Mungu, wakati hauna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wakati nafundisha nikaona hicho kikao, hebu hiyo sadaka ikafute, kwa sababu wamekamilisha na sadaka na sisi tumeshika sadaka. Hebu tukafute, tukapatilishe, tukaondoe, tukasambaratishe kile kikao na tarehe na majeneza yote yakaondoke juu yetu. Kuna mtu amenielewa? Haya ni maombi, ndio tunaomba hivyo. Usisubiri mchungaji atakuja kukuombea, hapo ndio tunaomba. Sasa hapa ninakuandaa ili uwe stand by, ili uwe makini, ili uzingatie. Amina. Yaani nikimaliza ndo nimemaliza. Usije ukasema nirudi ofisini mchungaji akanifutie hii shauri. Nimekwambia hii shauri nimeliona hapa na inabidi tulifute hapa. Na kamata sadaka ya kufuta. Usishike sadaka nyingine ya fungu la 10 wala sadaka ya upendo. Shika ya shukrani. Amina. Shika hiyo tukafute. Kuna watu hapa mnabidi mfutiwe kesi. Alo. Hawawezi kukuachia hivi, wanajua, wana siri, wana macho, wanaona, wana antena, wana dishi. Alo, Mungu akusaidie. Shika sadaka yako. Unaweza ukasogea kwenye madhabahu. Unaweza ukasogea kwenye madhabahu. Naomba hizi
Kata shauri, kata shauri, kata shauri, msiba wa kwenye tumbo, kata shauri, kata shauri. Out, out, out. Wewe umekurudisha kwenye msingi. The name of Jesus. Kata shauri. Out, out. Kata shauri. In the name of Jesus. Huyu
Yupo lakini hayupo. Yaani yupo kimwili lakini kiroho hayupo. Wamemtengeneza katika ulimwengu wa roho. Yes. Mauti iliyopita kwenye kizazi, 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 mauti iliyopita kwenye kizazi. Kamata kizazi chao kula hapo na Yusufu, kamata kizazi hapo, awezeke mwanamke, awezeke mwanamke pale anapohudumia Yusufu pale, nenda kaweke mkono mwanamke. Oh, karamasia na kata huo msiba wao, hautakufa, utaishi, utayasimulia matendo makubwa. Kata shauri, kata shauri, kata shauri, nguvu ya kuamini, kata shauri, nguvu ya kusamehe, kata shauri, kata shauri, kata shauri. Yes, kata shauri in the name of Jesus. Kuwa na siku tatu za kumwombea mtumishi wa Mungu. Yuko wapi yule aliyesema nakutumikia? Yuko wapi? Mlete yule aliyesema nakutumikia. Mwanangu, ulipanga kumtumikia Mungu. Sikia, sogea hapa. Umetoka wapi?
Wala siti niliongea na wewe jana.
Ndo ndugu yako na nani? Na Mwanakombo.
Nilipanga nimtumikie
Ulimtumikia mtumikia Mungu.
niponye wako.
Sasa sikia, sikia.
Sasa mimi ndo nimekuwa hivi.
Umekuwa hivi. Yes. Baba, sikia haya maneno. Yuko kwenye madhabahu yako. Uko
Sema atakuwa wa kwako.
Atakuwa wa kwako. Mtoto yuko wapi? Naomba mtoto wako. Kimbiza mtoto.
Nikimweka kwenye baridi baba anakauka.
Anakauka. Leta mtoto huyu mama, leta. Leta haraka mtoto wake.
Nikasema mimi na mtoto wangu tutajitoa madhabahuni,
Yes. Angalia moyo wa huyu mama.
tutakutumikia Mungu.
Yes. Jesus. Baba, angalia mama huyu. Mtoto wake ni Samuel. Mtoto wake anahitaji kutumikia. Baba, kumbuke.
Nikamuita Danieli.
Baba, kumbuka na huyu mama. Hawa ni watumishi wa Mungu.
Kutumikia.
Baba, ninaomba waponye.
Sitafanya chochote.
Walifanya kitendo cha imani. Alipoenda uzazi, wakafanya operation, wakakata mirija ya mawasiliano. Hata hapa alipo anatembea kama roboti, hajielewi, moyo haushikani, mwili hausikii. Ni kama mimi nilivyokuwa naumwa mgongo, nilikuwa sisikii. Baba, ninaomba viungo vyake vikafanye kazi. Piga magoti, piga magoti. Baba, angalia mama huyu anakiri kwenye madhabahu yako. Ninaomba umpe kiroho ya kinywa cha kweli akutumikie. Yes, yes. Nyamaza hivyo, nyamaza, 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 nyamaza hivyo, nyamaza hivyo. Nguvu ya Mungu inapita. Nipe yale mafuta, nipe yale mafuta, nipe anointing. Yes, yes, nipe anointing.
Iwe mvua iwe jua.
Nyamaza, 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 nyamaza. Yes. Naomba mwili ukashikamane. Yes. Nakata, nakata ile nguvu, nakata ile madhabahu walizomuunganisha na kuzimu, ili ametoka uzazi, ili afie kwenye uzazi. Baba, ninaondoa ile jeneza mbele yake, ninafuta ile jeneza mbele yake. Baba, ninatamka uzima. Tazama, amesema atanitumikia yeye na mtoto wake. Baba, ninaomba haya maneno yakapate kibali na akawe mzima katika jina la Yesu. Amen. Toa sadaka yako, leta kwenye madhabahu. Kimbia, leta hiyo sadaka uliokuwa tunakata shauri. Maneno magumu waliompangia hayatapata. Nakata shauri ya mtoto huyu. Maneno mabovu hayatapata mtoto huyu. Nakata shauri, nakata shauri kwa malaika huyu. Maneno magumu hayatapata. Maneno mabaya ya kifo nakata shauri kwa watoto hawa watakatifu wa Mungu. Nakata shauri, mauti haitamkaribia huyu. Nakata shauri, nakata shauri, nakata shauri kwa mtoto huyu. Nakata shauri, nakata shauri kwa masiro. Nakata shauri, nakata shauri, nakata shauri, nakata shauri. Atakufa huyu. Kata shauri, atakufa. Wewe utaniona, utaniona, utaniona. Kata shauri, Jesus. Kata shauri. Yes. Mlete Joshua. Mlete. Mlete mtoto, mlete mtoto. Mlete Mama Shedi, mlete mtoto. Yuko hapa. Lete mtoto. Kimbia.
Ulimwengu wa roho anapambana naye. Kata shauri juu ya maisha yako, kata shauri. Jesus, ile nguvu aliyokutamkia ukiwa mchanga, Baba ninakukomboa na ondoa mauti, haitasimama juu yako, hawatakuzuia kutembea. Nakomboa miguu yako, nakomboa viungo vyako vikatiwa ufahamu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen. Kamata sadaka yako ya kawaida, kamata sadaka yako ya kawaida, kamata sadaka yako ya kawaida. Jesus. Fanya
Wachawi wote wa kigeni, wachawi wote wa kigeni, wachawi wote, wachawi wote na wanyang'anyi kilicho juu yako. Yes. Yes. Agano la damu, agano la damu mliotengeneza kwa mtoto wake, Baba amemrudishia mtoto wake. Hilo agano la damu mliotengeneza, futa yale mashauri yote. Mtoto hatakufa wala mama hatakufa. Kile ambacho Mungu ameshakileta hakitaondoka juu ya mikono yake. Baba, ninatangaza iko damu ya Yesu. Nipe mafuta, nipe mafuta. Kuna kitu nakiona hapo. Kuna watu wanne wamefanya hii kazi. Namuona mwanamke mmoja anapambana naye. Huyu ni mwanamke, nyota ya mtoto hamtaiona na nyota ya mama huyu hamtaiona. Ninaona mwanamke mmoja amesimama kwenye ndoa, hataki mtoto huyu. Huyo mwanamke ambaye hataki hata akuone unafurahi, leta mtoto wako. Kama Yesu alivyofichwa ndivyo navyomficha huyu mtoto katika jina la Yesu. Wewe mwanamke ninayeona unapambana naye, nimefuta mashauri, nimemfuta huyu mtoto, nimemfunika kwa damu ya Yesu na haya mafuta na muanointing sasa. Kama Yesu alivyofichwa ndivyo ninavyomficha huyu mtoto. Kama Musa alivyofichwa ndivyo na huyu mtoto ninavyomfichwa mawani mwake. Mwachieni mikono, mwachieni mikono. Kuna mwanamke anapambana naye, yaani amepambana kama ampotezi yeye apoteze mtoto. Na kutamkia wewe mwanamke mchawi na wewe mwanamke kahaba unayepambana na hii ndoa, sikia, hautamuona huyu mama wala hautaona mtoto wake. Nimewafunika kwa damu ya Yesu. Mtoto lakini sio mtoto original. Nimesema una picha ya mtoto lakini sio mtoto original. Ndio maana wanarusha magonjwa ya kila aina, na hapo unapomuona katika ulimwengu wa roho wamemtengenezea ugonjwa. Anaitwa nani? Haya, kamate Franki sasa. Muombe mama. Unaona wachawi wanakunyang'anya mtoto, unaona Yesu. Usimshike, mwache mwache. Nenda naye tu mwache. Hai! Wanakunyang'anya mtoto, unaona unapewa kofi. Mwana kombo. Yeah. How? Mauti kufa kwa jina la Yesu. Msiba na mauti nafuta, nakata mashauri, mlete mtoto wake. Jesus. Nakomboa jina la Franki, nakomboa jina la Franki, namrejesha Franki kokote walikomficha. Njoo kwa jina la Yesu. Franki, ninakuita, hautakufa bali utaishi. Damu, wanapunguza damu, wanapunguza damu. Rudisha damu yake, rudisha damu, rudisha damu, rudisha damu, rudisha damu. Ana damu.
Mnamnyonya damu, mnanyonya damu. Wewe unayenyonya damu yake, wewe unayenyonya damu, unanyonya damu. Majini jamani, kuna majini yananyonya damu, majini yanakunywa damu kwa siri sana, kwa siri sana. Unamwona huyo binti ni majini yamekunywa damu. Hilo linaitwa jini subiani. Ondoka na wewe, ondoka na wewe, ondoka na wewe, ondoka, ondoka na wewe, ondoka, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka. Majini yanayokula uchumi, huyu yanakunywa damu, huyu anakula uchumi. Majini yanayokunywa uchumi, majini yanayokula uchumi, sogeza hapa. Majini yanayokula uchumi. Hii sio fungu lake la 10, lakini mmekunywa damu ya uchumi. Hili ni jini linakula uchumi. Nyanyua mkono, nyanyua mkono, nyanyua. Niangalie, niangalie. Sema Bwana Yesu, naomba nikutumikie. Mimi na mtoto wangu Frenki, naomba nikutumikie. Niondoe kwenye misingi ya udini yale majini yanayonifuatilia usiku wakati nimelala, yakaribu mwili wangu, yakaribu na mtoto wangu. Bwana Yesu, naomba unitenge na hilo pepo la majini linalokunywa damu, damu ya ezi, damu ya kawaida. Hilo pepo Bwana Yesu, naomba unitenge nalo. Niko tayari kukutumikia. Nitakapokutumikia Bwana Yesu, utamponya mtoto wangu na utaniponya mimi mwenyewe. Weka sadaka. Baba, asante kwa ajili ya fungu la 10. Naomba mtoto wako ukamsaidie na kumtetea. Hao watoto wanaoimba wamerudi nyuma. Mwalimu wao jamani amepata mtoto wa kiume. Naomba mwalimu mwingine akave kulinda hawa watoto kwenye mafundisho.